Sasa wewe unaweza sema nini?
Mimi nasema angechagua Kindiki Kithure.
Mpenzi mtazamaji, ni jioni njema, tuko mbele zenu katika Muungano TV. Leo tuko hapa aliyeteuliwa kama naibu wa rais ambaye anaitwa Gachagua. Nataka tu tuungane naye tuwajiane kidogo kidogo, tusikie ataweza kututendea nini iwapo atachaguliwa katika uchaguzi unaokuja. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina tuambie kabisa, waambie wananchi utatenda nini katika kazi.
Ya kwamba nasema nashukuru sana kwa Honorable William Samoei Ruto kwa kunichagua mimi nikuwe rais wake, nikuwe deputy wake. So ya kwanza nasema nitasaidia kila mtu, hasa wana youth, na natumaini wako na talent sana.
Najua kuna mambo ilikuwa inaeneza kwamba ulikuwa unasema kwamba ukiwa naibu wa rais utaweza kuruhusu watu waoe hata bibi 10. Ni ukweli ama si ukweli?
Ni kweli kabisa. Mimi na support kila mwana youth, kama unataka kuoa mabibi 10 oa.
Mheshimiwa, nilikuwa nauliza, kuna tetezi zingine zimetokea kwamba ukiwa naibu wa rais katika serikali yako ambayo inakuja utaweza kuruhusu wamama wote watakuwa wanakalia wazee wao katika nyumba.
Ni kweli kabisa, sababu unaona wanaume wa siku hizi wanakunywa sana, so unaona wanawake watake control na nyumba yao.
Sasa nataka nikuulize swali la mwisho. Kama wewe naibu wa rais ambaye umeteuliwa sasa hivi, jambo gani lingine utafanyia wananchi ambayo rais ambaye anaondoka sasa na naibu wake hawajawafanyia?
Mimi naona watoto wameachwa sana, so kila mwanafunzi ako shule sahi, nitatengeneza swimming pool kubwa zaidi sana. Kila Saturday wanaletwa huko na enjoy.
Mheshimiwa Gachagua, ambie wananchi kama wewe umeteuliwa sasa hivi, kama wewe utaanguka, hamtapita, utafanya nini?
Naitumaini tutaiba kura.
Mtaiba kura.
Kazi kazi ni kazi. Jamani UDA.
Sasa mheshimiwa, asante sana, wacha tupate maoni ya mmoja wa mama tusikie tetezi zake. Mama, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Brenda kutoka Muungano TV. Nasema Gachagua ni Gachagua ni Gachagua ni
Mama, wacha nikuulize swali. Gachagua amesema akiwa naibu wa rais, mama hakuna kutoa mahari. Unakubaliana na hilo?
Hilo na hapana, na kapingana nao, lakini lazima tuendelee. Kazi iendelee.
Maendeleo Gachagua. Wacha tupate maoni ya mzee mmoja ambaye namuona ako huku nyuma.
Yeah, ndio.
Mzee, unasema mzuri sana, unasema nini kulingana na hii utetezi wa Gachagua?
Habari yako? Wewe unaitwa nani?
Mimi ni mwanahabari kutoka Muungano TV.
Na huyu?
Huyu ndio Gachagua, mheshimiwa ambaye amechaguliwa kuwa naibu wa rais.
Sasa mimi huyu ni Gachagua. Amechagua Gachagua ama Kindiki Kithure?
Amechagua Gachagua, huyu ndio naibu wa rais.
Haya.
Sasa wewe unaweza sema nini?
Mimi nasema angechagua Kindiki Kithure.